Yes, bwana, mabifu yanazidi kuwa ya moto bwana, mabifu yanazidi kuwa hot kati ya Zuchu na Mzee Nandy bwana. Hawa watu wawili bwana, kila mmoja yuko busy ama kila mmoja anapambania ufalme wake, na tunatambua kwamba kwa hawa watu bwana wamekuwa ni watu mahasimu sana kiasi kwamba hata ule urafiki wa karibu sasa hivi hawana. Yes, unajua bwana Nandy ni msanii mkubwa, lakini vile vile Zuchu hatuwezi kumwacha nyuma. Hata Zuchu pia ni msanii mkubwa. Lakini sasa hawa watu bwana, vitu ambavyo wanavifanya kwa sasa hivi vimekuwa ni changamoto sana ama gumzo sana mitandaoni. Wamekuwa ni watu wa kutambiana kiasi kwamba kila mmoja anamtambia mwenzie hauniwezi, hauniwezi. Sasa ni ipi wewe comment yako ama ni ipi wewe ono lako katika habari hii ama katika mambo haya? Lakini vile vile hawa watu wawili bwana wanatarajiwa pengine hata wakati wa collab, watu wanahisi hivyo, na ndio maana sasa hivi scandals zimekuwa nyingi sana. Unajua wasanii wetu bwana hapa Bongo hawawezi kutoa kitu kika trend bila kuanza na mabifu ambayo hayana mbele wala nyuma. Sasa watu wengi sana wanazungumza kwamba kwa huenda Zuchu na mwenzie Nandy bwana wakataka kutoa nyimbo ya pamoja, na ndio maana wamekuwa wametengeneza ama wamekuwa wakitengeneza mabifu ya hapa na pale ili kupata attention au kuwapa mshangao mashabiki wao. Sasa hatujui kitu gani kitatokea, lakini bwana Nandy ameendelea kumwambia Zuchu kwamba kwa wewe hauniwezi kwa lolote, hata ukifanya kitu gani mimi hautoniweza. Yes, unatambua bwana Zuchu anamilikiwa na Nandy anajimiliki. Vile vile kuna wasanii pia anawamiliki. Vile vile Nandy bwana ana vitu vyake ambavyo anafanya yeye kama mwanamke. Tunatambua bwana sasa hivi maisha yamekuwa sawa kwa sawa kati ya mwanamke na mwanaume. So Nandy na yeye hakutaka kubaki nyuma, japokuwa ameolewa na ana mumewe Billnass, lakini vile vile na yeye amekuwa ni mtu wa kupambana katika mazingira yake ama katika mambo yake. Sasa Zuchu yeye still yuko kwenye lebo, na vile vile Zuchu bwana kama Zuchu bado yupo tu sehemu ambayo anamilikiwa, na tunavyojua sasa hivi bwana Zuchu ni mjamzito. Sidhani kama atakuja kutoa ngoma itakuwa hiti, lakini Nandy huenda pia huu ndio wakati wake yeye kupambana ama kufight ili kumficha Zuchu, kwa sababu Zuchu hatotoa nyimbo kwa muda kidogo kutokana na hali ambayo alikuwa nayo sasa hivi. Lakini sasa bwana Zuchu mwenyewe pia hawezi kukaa nyuma nyuma, unaambiwa kama mfuko wa suruali bwana. Zuchu na yeye ameongea kwamba amesema, wewe ongea utakavyoongea ama sema utakavyosema, lakini mimi bado nitabaki kuwa namba moja Tanzania. Yes, unajua Zuchu bwana ngoma zake ni kali sana. Of course, na tunatambua bwana Zuchu ni msanii ambaye akitoa ngoma basi kila mtu lazima aipokee. So na yeye pia ameongea mambo yake kama hivyo. Kwa hiyo tunasubiria ama tunataka tuone, je, kuna tetesi za kweli hawa watu wawili wanataka kutoa ngoma ya pamoja au ni ugomvi ambao uko serious kiasi kwamba mpaka kila mtu sasa hivi ameamua kujiita yeye ndo malkia wa music hapa Bongo. Sasa tusubirie na tuone kitu gani kitatokea, kwa sababu haya mambo bwana yanatokeaga na yapo. So nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Style bwana. Kama hujasubscribe na haujajiunga na mimi basi subscribe, share, comment na like ili usipitwe na habari zangu bwana moto moto kutoka Bongo, na uwe wa kwanza kupata habari zangu. Yes my nigga, see you till next time.